Kwa hiyo wiki moja na nusu nilikuwa hapa nikaelezwa changamoto ya uchafu katika hospitali hii na hasa eneo hili ambalo ni eneo nyeti. Katika maeneo mengine ni kama smart area, lakini sisi tumeibadilisha ikawa sehemu ya biashara. Wakati wa zoezi la kuwapanga wamachinga wote waliondoka na kulikuwa wazi. Kwa hiyo kidogo kidogo wakaanza kurejea, na hata mimi nilikuja hapa hospitali niliona usumbufu ulioko hapa. Kwa maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii kwamba eneo hili ni eneo hatari, hatarishi kwa watu kuchukua magonjwa kwa haraka na kuyapeleka katika jamii. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ugonjwa utakaopata hapa na vijidudu vinyemelea au vijidudu vilivyoko hapa ni sugu, ni hatari. Ukivibeba kwenda mtaani vimekuwa sugu. Kwa ushauri tuliopewa kwamba eneo hili sio eneo rafiki kufanya biashara, ni eneo ambalo watu wanakuja, wanachukua tahadhari, wanaona wagonjwa wao na kuondoka, na mabasi yaliyoko hapa ni kuingia na kutoka, lakini sivyo tunavyofanya. Kwa hiyo leo tumekuja tumefanya usafi kote. Maana yake ni kwamba tulivyosafisha leo ibaki hivyo hivyo kuanzia muda huu ninapoongea, nitakapoondoka iwe jioni, kesho asubuhi nakuja mwenyewe kwa wiki nzima, na tutaweka utaratibu wa kuangalia ili ndio eneo nyeti ambalo tutalisimamia masaa 24. Sasa kama umenisikia na wewe umekaa kwamba baada ya usafi tuondoke ufanye, wewe tengeneza mawazo mengine ya kuhamia sehemu nyingine. Hapa unaweza ukapoteza muda, na sisi tumepewa nguvu ya kukulinda wewe mwananchi. Mimi ndo mkuu wa mkoa, natakiwa nikulinde mbali ya usalama pia na kukuelekeza eneo hili ni hatarishi, tumeambiwa na kwamba tunaweza tukabeba magonjwa yakaenda huko mtaani yakaendelea kuenea. Kwa hiyo ni eneo hatarishi, tuondoke hivyo. Mganga nani, mtendaji mkuu ametuambia, mkurugenzi, kwamba ni eneo hatarishi. Kila mmoja uliye na vitumbua, uliye na kila kitu chochote, tuseme eneo hili ni
Hatarishi.
Kwa hiyo leo, na nimeambiwa hapa nyuma kuna kafeteria kubwa tu. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaoona watu hapo ndio palipoandaliwa. Kwa hiyo hapa ni eneo hatarishi. Nia yetu ni kwamba kuona kila Mtanzania anatafuta riziki zake katika eneo sahihi alilopewa akafanyie kazi. Riziki ipo mahali popote, lakini kwenye maeneo hatarishi na yale ambayo hamtakiwi, kwa kweli lazima tusimamie hilo. Na ukweli huwa una gharama zake, lakini mimi nimeumbwa kusema ukweli. Na ukiwa mnafiki na muongo wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Narudia, ukishakuwa mnafiki na muongo muongo wakati wa ujana wako, ukiwa na maarifa yote, ukiwa mzee unakuwa mchawi. Kwa hiyo mimi nawaeleza ukweli, sina maneno mazuri ya kuwafurahisha. Lakini kama kuna mtu anasema nataka ututafutie eneo la kufanya biashara, mimi nitakutafutia. Nataka watu wafanye biashara katika maeneo mazuri yasiyokuwa hatarishi kama haya Muhimbili. Mmenielewa? Mkuu wa wilaya yuko hapa, afisa biashara yuko hapa, na huyo anayetangaza tangaza ana maeneo mengi ya watu kufanya biashara, anawaelekeza nendeni wapi, kama ni mama ntilie mkae wapi, kama ni vijana wa wapi mnafanya biashara fulani, kakaeni sehemu fulani. Maeneo hayo yapo na wenzenu wapo wanaendelea kule. Lakini kwa leo tulichoambiwa, eneo hili narudia ni
hatarishi.
Kampeni yetu hii ya usafi mkoa wa Dar es Salaam ni kampeni endelevu yenye kauli mbiu safisha pendezesha Dar es Salaam. Nyie mnafikiri tunafanya kidogo tu, tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri. Leo tunatembea huko, wakienda huko nchi za nje wanauliza Dar es Salaam ni jiji la sita kwa usafi Afrika, baada ya kampeni yetu kuanza mwezi wa 12. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna nchi wanaanza kufikiri. Uganda waliniambia, hata Kenya hapo wanasema mmewezaje nyie Dar es Salaam mbona inabadilika? Na lazima iendelee kubadilika, lakini haibadiliki kwa sababu ya Makalla, inabadilika kwa sababu yenu nyie mnaoshiriki usafi. Kwa hiyo niwapongeze sana na hospitali ya Muhimbili, na nyie sasa muyalinde maeneo haya kwa kufanya usafi. Sisi tutafanya ile kazi ya nyie, msifanye biashara hapo, eneo liwe wazi, ni eneo hatarishi, lakini usafi na nyie tunapofanya wa kila mwezi, eneo lenu lifanyeni usafi. Kila mtu ashiriki usafi. Usafi una faida nyingi. Leo Dar es Salaam maana yake mtalii yoyote atakuja, mwekezaji atakuja, ataona mitaa kuanzia airport mpaka hapa ni safi, ataona kwamba mkoa huu ni mzuri. Lakini pia profesa ametueleza hata magonjwa ya mlipuko. Leo si mnasikia mikoa fulani kuna kipindupindu, umesikia Dar es Salaam? Kwa sababu maeneo yanasafishwa na tafsiri halisi bila kumung'unya maneno. Kipindupindu ni uchafu. Nisiseme uongo. Yaani huo ndio ukweli. Ukisikia kipindupindu uchafu. Kwa hiyo sisi hapa tuendeleze usafi. Usafi ni kwa faida yetu sote. Tunajihami na magonjwa ya mlipuko, lakini pia kupendezesha, unatengeneza mazingira mazuri, iwe ya biashara, iwe ya uwekezaji, iwe ya utalii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajiona kwamba bado, lakini wenzetu wanataka kuja kujifunza. Kwa hiyo niwaombe tuendelee na kampeni yetu. Tumeianza mwezi wa 12, imeleta matunda na tutakwenda mbali zaidi kwenda kupendezesha beautification, upandaji wa miti, kuwa na garden nzuri za kupumzika maeneo ya open space. Huko ndio tunakoelekea. Tunataka kuona kila mtu anaheshimu. Leo hawa Unilever wanatukabidhi madustbin haya, maana yake wanatusaidia watu wetu wapi watupe takataka. Itakuwa haina maana ya kuwa na madustbin kama mtu unatoka kwenye gari lako unakula muhindi unashuka, sio yani muhindi unakula, unashuka unatupa gunzi, unafungua kioo unatupa. Ule sio ustaarabu, sio? Kwa hiyo niwaombe tutumie haya maeneo ya kutupia taka, tutupe taka. Mitaro isafishwe. Tunasema usafi wa barabara, kuna kufyeka majani kuzuia mbu katika maeneo yetu, lakini na mitaro pia nayo isafishwe. Kwa sababu hatutaki mitaro iwe michafu, maji kutuama, mvua zitakuja, kwa hiyo itakuta mauchafu yale muda wote, mitaro ile iwe safi. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tuliona mapema kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuitangaza Tanzania. Royal Tour imefanya vizuri, lakini hivi Dar es Salaam ingekuwa chafu, Royal Tour maana yake tungekuwa zamani unatoka airport mpaka hapa ni vibanda vya magunia kulia kushoto mpaka unafika mjini. Mjini humu niliwahi kuona kabisa mtu anakufukuza jogoo posta. Posta anafukuza jogoo. Nikasema tumefikia pahali pa. Naona njemba inatoka kwenye kibanda posta inaoga na kubadilisha nguo. Nikasema tumefikia mahali. Lakini sasa hivi kote IFM kumepumua, hata yale majengo yanasema yanapumua. CBE kote huko DIT kulikuwa kumegubikwa, huwezi kujua kama hapa nipo CBE. Niwashukuru kwa jitihada zenu. Tuendelee na kampeni yetu ya safisha Pendezesha
Dar es Salaam.
Naondoka hapa kulitangaza eneo la Muhimbili kwa biashara ni eneo
hatarishi.